Yako mambo ambayo huyu Msamaria aliyafanya. Kwa wale wanaandika, jambo la kwanza, akamfunga jeraha zake kwa mikono yake mwenyewe. Msamaria alipoona majeraha akaamua kumfunga majeraha yake. Ni mara ngapi umejaribu kufunga majeraha ya watu? Wako watu waliojeruhiwa mahali hapa, watu wako waliojeruhiwa katika jamii yako huko. Ni mara ngapi umewafunga jeraha zao? Wengine wamejeruhiwa na watoto, wengine wamejeruhiwa na ndoa zao, wengine wamejeruhiwa na maisha. Umewasaidiaje? Unatakiwa uwe ni mtu wa kufunga jeraha zao, kama jinsi Msamaria alivyojitoa akafunga jeraha. Maana angeendelea kutoka damu angekufa pale pale, lakini akatumia hekima akamfunga jeraha. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa siku za leo unasema, kwanza kuna corona, nitamgusaje? Sina gloves. Sina gloves. Zile unavaa mikononi. Sina cha kuvaa humu. Mtu anavuja damu, unasubiri cha kuvaa humu. Tuwe na jicho la huruma. Bwana Yesu asifiwe. Tugange mioyo iliyovunjika, maana ndio Bwana ametuitia. Anasema nimekuita kuwaganga waliovunjika mioyo. Isaya anaongea katika sura ile ya 60. Haleluya. Tuwe na jicho la huruma. Mungu alituhurumia tungali wenye dhambi. Angetuacha tusingekuwepo hapa tulipo leo. Lakini maombolezo inasema ni huruma za Mungu kwamba hatuangamii. Yako mataifa yanalia, ndugu zangu. Yako mataifa ukiona hawajafanya chochote, lakini unakuta bahari inaondoka sehemu yake inakuja kuwavamia wote na kuharibu. Kwani wale wamemkosea nini Mungu? Ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii. Sasa kwa nini unajua Mungu alituhurumia, mbona sisi tusiwe na jicho la huruma? Kama mnyama mbwa anaweza kuwa na jicho la huruma, kwa nini tusiwe na jicho la huruma kwa wengine? Pointi ya pili, akamtia mafuta na divai kwenye jeraha lake. Mafuta na divai ilikuwa ni kama dawa, ilikuwa ni sehemu ya dawa wakati huo walikuwa. Kwa hiyo huyu alitembea na akiba ya mafuta na divai. Usifikiri walikuwa wanachukua bure, alikuwa ananunua kwa pesa. Akanunua kwa pesa, akabeba mfukoni, akazitunza vizuri, ya kwamba nitakapokutana na mtu asiyejiweza nitamhudumia. Akampaka divai na mafuta katika vidonda vyake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi umewaza na kufikiri au na kuweka kwenye pochi ya kwamba hivi nitembee navyo, kuna wahitaji pale kanisani, wako wahitaji, inabidi nikawape. Mara ngapi umefanya hivyo ndugu yangu? Unatakiwa uwe na jicho la huruma. Niwaambie kitu, baba yetu alikuwa na jicho la huruma. Yeye sadaka zake siku zote zinaandaliwa Jumamosi, za kwenye bahasha anaziweka, lakini kulikuwa kuna sadaka zingine anazikunja, kuna 10,000, kuna 5,000, kuna nini. Zote hizo unakuta nyingi vimekunjwa kunjwa. Tena nawaambia watoto, haya nisaidie kukunja. Kwa hiyo kuna kazi za kukunja, kukunja mpaka tu 5,000 tu tuishe, na mpaka tu 10,000 tu tuishe. Akishazikunja anaziweka.
Zingine anampa Devi, muulize Devi. Anamwambia Devi, fulani, mpe fulani. Alikuwa na jicho la anaangalia ni nani ambaye ni muhitaji. Anaondoka nyumbani, ninaenda nyumbani mwa Bwana, nitaenda kukutana na nani muhitaji. Tunapoenda nyumbani mwa Bwana, tusije tu kwa ajili ya kuhudumiwa sisi, tuje tukitazama ni nani nitakayemwenda kumhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la huruma. Hata kama huna kitu, ujue mwenzio ndio haona kitu kabisa. Tena kuna watu wanapenda kusema, mimi ndio sina kitu kwa sababu mimi sina kazi. Nataka nikwambie hata wewe unatakiwa uwe na jicho la huruma. Kwani mimi nafanya kazi wapi? Mimi sifanyi kazi. Alafu tena mwenzio mume wangu amefariki. Mimi ni mjane. Yaani nina sababu kibao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natakiwa niwe na jicho la huruma. Maana neno linanifundisha kuwa na jicho la huruma. Kwa hiyo tusimwangalie mfanyakazi wa TRA. Tusimwangalie tu ya kwamba Okech ndo atatoa. Tuwe na jicho la huruma. Haleluya. Kile ulicho nacho gawana na muhitaji. Mungu atakubariki. Amen. Na pointi ya tatu, alimpandisha kwenye punda wake. Alishirikisha baraka zake. Akasema, huyu punda nimebarikiwa na Mungu mwenyewe, lazima nitumie nimpeleke huyu muhitaji, anatakiwa kuponywa. Akampandisha kwenye punda wake. Mara ngapi wewe Mungu amekubariki, amekupa chombo cha usafiri? Mara ngapi umewapakia watu, umewapakia wahitaji, au kalitoa kwa ajili ya wahitaji? Mara ngapi umefanya hivyo? Jicho la huruma. Bwana anataka tuwe na jicho la huruma. Haleluya. Pointi ya nne, alimpeleka kwenye chumba cha wageni. Utasoma katika Luka 10:35. Akamwambia, mtunze mpaka nitakapokuja. Anasema mtunze mpaka nitakapokuja. Haleluya. Kumbuka ya kwamba yule katika kutunzwa pale alihitaji kuwa na chakula, alihitaji kuwa na matumizi mbalimbali. Haya matumizi sio wale watalipia, analipia huyu. Jicho la huruma. Amen. Muda wetu umetutupa, ndio maana nakimbia haraka. Neno la Mungu linatuambia lieni na wanaolia. Umelia na wangapi? Mzee Lugano amekuwa na misiba mingi, hatujamuona kanisani tangu sijui lini. Umelia naye? Au unataka tu mzee Lugano ndio aje kutembelee wewe? Bwana Yesu asifiwe. Lia wanaolia, ni neno linatuambia hivyo. Amefiwa na watu wake wa karibu, misiba sijui mingapi. Anafululiza anapeleka Kigoma, anafululiza anapeleka Kyela, anatoka Kyela anapeleka wapi, anatoka wapi anapeleka Kigoma tena, toka Kigoma he he. Ndio maana ulikuwa haumuoni. Wangapi wamelia na Lugano? Au walikuwa wanasubiri Lugano ndio anatakiwa kutukatia, si ndio? Naye anatakiwa tuwe na jicho la huruma la kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Jicho la huruma. Tatizo kubwa watu wa leo, kizazi cha sasa kinataka kimsaidie yule mtu tu ambaye ataweza kumsaidia. Ambaye hawezi kumsaidia hana shida. Kuanzia leo wapendwa, njoni tu unapokuja kanisani, angalia muhitaji ni nani. Siku nyingine utakutana na Yesu. Yuko mtu alimkaribisha Yesu nyumbani kwake.
Akawa amepanga. Yesu akasema nitakutembelea. Akasema naam. Lakini kwa mwingine alimfukuza hata Yesu. Lakini mmoja alipomkaribisha, amekuja kama mtu mchafu, mtu asiyefaa, mtu kama ombaomba, akamkaribisha akasema karibu kiti ukae. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yule alikuwa ni malaika. MITIMINGI alimkaribisha malaika, akamkalisha kwenye kiti, akaingia mfukoni kwenda kutafuta fedha, na yule anamwambia usifikiri mimi ni ombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hey, utakapowatendea waliopo duniani umenitendea mimi. Neno la Mungu linasema tutakapowatendea wamojawapo hapa, tutakuwa tumemtendea Mnazareti. Atakuwa na furaha. Ndipo siku moja atakwambia, wow, ubarikiwe kwa sababu ulikuja kunitembelea hospitalini. Ubarikiwe kwa sababu ulinisindikiza nilipokuwa nikienda kwenye msiba kule Kigoma. Utajiuliza, wapi mimi nienda na wewe? Atasema ulipomtendea Lugano, ulinitendea na mimi. Ulipomtendea yule Mama Clara. Mama Clara ni yule dada muhitaji. Tunaye dada mmoja hapa ana mtoto, mtoto ana tatizo. Yule mtoto ni mkubwa, kila wakati yuko naye mgongoni. Anatamani apate kitu cha kumsaidia mtoto, lakini hana. Lini ulikuwa na jicho la huruma ukamwangalia na kumpa kitenge? Yule mtoto kila siku anabebwa, hata leo kabebwa mgongoni. Tuwe na jicho la huruma. Amen. Tunamwangalia Nabii Samuel alipotumwa na Mungu kwenda kumpaka mafuta mtoto wa Yese, aliangalia kwa nje. Alipofika kwa Yese akakuta mtoto mmoja giant anaitwa Eliabu, ambaye alikuwa mwanajeshi. Akasema, yes, Mungu alinituma hapa hapa, na moja kwa moja akampoint Eliabu. Akasema safi sana, huyu kwanza amepanda, alafu giant yuko vizuri na amepitia jeshi huyu, kwa hiyo hatasumbua, huyu ndio alitakiwa pake mafuta. Mungu akasema no, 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 sikukwambia huyo. Akajaribu kwa mwingine, no, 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 sikukwambia huyo. Akamaliza watoto wote wa mle ndani, hakuna, mpaka akakata tamaa. Akamuuliza, kwani wewe Yese huna mtoto mwingine? Yese mwenyewe akasema, mimi wala sina mtoto mwingine, ila kuna kamoja tu kako kanachunga kondoo, nikachunga kondoo tu huko porini. Yaani kwa maana yule wala hata hastahili wala hafai. Bwana Yesu asifiwe. Akasema nitamsubiri mpaka afike. Na alipofika akasema naam. Kwa nini? Akaingia baadaye rohoni, kwa sababu Mungu alipokuwa anaingia kimwili anaangalia, Mungu alisema no, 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 no. No, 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 no. Akaamua kuingia rohoni. Alipoingia rohoni sasa akaona na huyu ndiye mwenyewe Daudi piganaji aliyepiga jitu kubwa, akapambana majitu na majitu yalishindwa, lakini yeye kwa dakika moja akatungua na kumaliza kesi kwa ajili ya wivu wa Mungu wake. Akasema huyu ni nani Mfilisti anayetutukania Mungu wetu? Anatutukana kweupe namna hii? Hapana, haiwezekani. Nataka nikapambane naye. Alipakwa na mafuta. Haleluya. Utasoma katika Samueli wa kwanza sura ya 16.
Matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho uliyoyapata leo. Ibada zetu za wiki: Jumapili, ibada ya kwanza ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3:30 asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili za mchana. Jumanne ni kuanzia saa 10 mpaka saa 12 kamili jioni. Kanisa letu lipo Mbezi Beach, barabara ya Bagamoyo, Afrikana, kituo cha Rafia. Wote mnakaribishwa.